It's me Teacher Ibrahim, Teacher Ibrahim Maroa. Utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Tunataka tujifunze jambo very serious katika lugha ya Kiarabu. Tunasemaje? Sijui. Ukitaka kusema sijui kwa lugha ya Kiarabu utasemaje? Ashu umekutana na Mwarabu au umekutana na mtu ambaye anaongea Kiarabu, kakuuliza jambo fulani, lakini umemwelewa, ila unashindwa kujibu. Kujibu vipi? Unataka kusema sifahamu, sijui. Ikiwa ufahamu, basi ungana nami mwanzo mpaka mwisho nikupatie kitu kitamu zaidi ya asali. Utajibu vipi na kwa lugha ya Kiarabu. Lakini kabla sijaendelea, ningependa nikushauri kitu kimoja: bonyeza alama ya kengele hapo chini, usubscribe, uwe wa kwanza kufikia vipindi vyetu vinapokuwa tayari. Pia kujiunga na familia hii nzuri ambayo unajifunza vitu mbalimbali na vya zaidi. Okay, twende. Kaifa taqul, utasemaje I don't know? Utasemaje sijui kwa lugha ya Kiarabu? Tuna sehemu mbalimbali namna kuzielezea, tuna ibara tofauti tofauti namna kuelezea. Tutaanza ibara moja baada ya nyingine. Ibara ya kwanza utaka kusema sijui, unasema hivi: la a'lamu. La a'lamu maana yake sijui. La a'lam, sijui. Kwa mfano umeulizwa aina Muhammad, Muhammad yuko wapi? Kwa bahati nzuri hujui yuko wapi, unasema hivi la a'lamu, la a'lamu. Aina nyingine ya kujibu, kwa sababu lugha ya Kiarabu ni lugha pana, kwa hiyo ina sehemu mbalimbali ya kuelezea. Sehemu nyingine ni ipi? Utasema Allahu a'lamu, Allahu a'lam, Allah anajua. Yes, aina Muhammad, aina Juma, Juma yuko wapi? Allah ndo anajua alipokwenda. Unaweza ah, Allahu a'lam, Allah anajua. Au sehemu nyingine, mradi kulingana na maeneo utakayoulizwa. Pia kuna ibara nyingine tutasema hivi: wama adrani, ningejuaje? Wama adrani, nitajua vipi? Yani ningejuaje kwamba Muhammad yuko maeneo gani, au ningejuaje? Wama adrani, kwa Kiingereza semaje? How could I know? Sawa, wama adrani. Sentence nyingine unasema hivi: la ilma li, la ilma li, la ilma li, la ilma li. Kwa kweli sifahamu. La ilma li, sijui, sijui. Au pia tuna msemo mwingine unasema hivi: lastu ladayya ma'lumat, lastu ladayya ma'lumat, lastu ladayya ma'lumat, lastu ladayya ma'lumat, sina taarifa na swala hilo. Swala la Juma yuko wapi? Swala la wewe Muhammad yuko wapi? Swala la yuko wapi? Unasema lastu ladayya ma'lumati, mimi sina information kuhusu swala hilo. Au jambo lingine unasemaje? La a'rifu shay'a. Kaja mtu huko anakuuliza, yes, aina Tekra, Tekra yuko wapi? Unaambia la a'rifu shay'an, sifahamu chochote kuhusiana na Tekra, Tekra yuko wapi? Kwa hiyo la a'rifu shay'an, la a'rifu shay'an. Twende ingine, la adri, la adri, sijui, la adri, la adri, sijui. Na maana tunakwenda pamoja. Okay, twende na msamo mwingine tena, ibara nyingine, laisa indi fikra, laisa indi fikra, laisa indi fikra, sina idea yoyote. Yes, mpo kwenye kikao unaambiwa mtu fulani idea yako nini, unaambia laisa indi fikra, sina idea yoyote kuhusu swala hili hapa. Na la mwisho unasema hivi, alilmu inda Allah. Tuna discuss, unauliza maswala ya Mwenyezi Mungu, maswala ni uwezo nao hujui, uwezo wa kujibu huna, unasema alilmu inda Allah. Allah knows well, Allah ndio anajua vizuri zaidi kuhusu swala hili. Okay, kuanzia mwanzo mpaka mwisho sentence hizi inaelezea jambo moja tu. Nimekupa tu njia mbalimbali namna ya kujibu neno sijui, I don't know, utasemaje kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo utachagua njia moja hapo utaitumia. Tulisema la a'lamu, Allahu a'lam, wama adrani, la ilma li, lastu ladayya ma'lumat, la a'rifu shay'an, lastu adri, lastu adri, laisa indi fikra. Na ya mwisho tusema alilmu inda Allah. Kwa hiyo Si lazima utumie zote katika wakati mmoja, hapana. Utachukua moja, mfano la alam, ukawa unaitumia kidogo kidogo. Kwa hiyo hiyo ndio kwa namna gani ya kuelezea kwa lugha ya Kiarabu neno ukitaka kusema sijui. Na imani umeenjoy na umefurahia kipindi hichi kujifunza namna ya kusema sijui kwa lugha ya Kiarabu. Basi ungana nasi katika mwendelezo wa vipindi vyetu uweze kujifunza Qur'ani, ufahamu Arabiki na mambo mengine zaidi. Lakini ukihitaji ukaribu wa zaidi tutafute kwa namba 0674 903 533 au tafuta kwa namba 0785 766 703. Ulikuwa nami Mwalimu Ibrahim Maroa, Teacher Maroa, ndio maarufu naitumika sana Teacher Maroa. Njoo WhatsApp tujifunze sote Arabic, tujifunze sote Qur'ani, tujifunze mambo kibao sana tena sana. Sina la ziada, nikukumbushe tu bonyeza hapo alama ya kengele. Wa kwanza ufikiwe vipindi vyetu vinapokuwa tayari. Ukibonyeza hapo kengele unajiunga na familia ya kheri sana. Wakaribishe na wenzenu, wakaribishe mwenzako, wale watu wa WhatsApp, watu wa Facebook, Instagram, njoo karibu. Pia kukumbusha tunapatikana Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp kwa jina la Islamic Lecture. Pia tunapatikana kwa jina la Quran nukta Program na jina akaunti nyingine ni Learn Arabic. Bye bye, maasalama.